Wanakishapu naomba wakae mkao wa kutulia kwa sababu kipindi hiki wako matapeli wa kisiasa ambao wameshaanza kupita pita huku na kule. Nataka niwahakikishie wananchi wa Kishapu kwamba wana mbunge makini na wao wenyewe wameona katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka maendeleo ya kutosha katika sekta zote. Na wala hahitaji sijui waambiwe, kila mmoja ameona katika kila kijiji. Rais mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan amegusa katika kila kijiji. Rais wetu amegusa katika kila tarafa na amegusa katika kila sekta. Lakini mbunge aliyekuwa anasimamia haya, mbunge aliyekuwa anapambana mchana, usiku na wakati wote ni mimi Boniface Butondo. Waendelee kuwa na imani na mimi, waendelee kuwa na imani na Mama Samia Suluhu Hassan. Tutaendelea kuhakikisha kwamba awamu nyingine wakitupa fursa tena, tutahakikisha tunaongeza marudufu maendeleo ya miradi ya kimaendeleo katika wilaya yetu ya Kishapu.
Fujo ni nyingi sana kule, kuna watu wanapita pita sana, fujo nyingi.
Fujo ni nyingi kwa sababu unajua ni hivi, watu wanapokuwa naona mafanikio zaidi yanaonekana. Wengine kuna ile namna ya wivu na wengine tu wanaamua tu kufanya tu vurugu za eneo. Lakini tunashukuru kwa sababu serikali inaona. Unajua serikali ina mkono mrefu, tuna vyombo vya kiusalama wanaona, lakini tuna viongozi wa chama. Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni chama makini sana na kinafuatilia kwa karibu sana kuona mienendo yetu sisi viongozi tulioko madarakani, lakini na mienendo ya viongozi ambao wanajaribu kufanya vurugu kabla ya wakati. Kwa hiyo jicho la serikali ni pana sana, jicho la chama ni pana sana. Mimi naamini chama kitatumia busara na hekima kuona namna gani jambo hili inalisimamia, inawamulika hawa wanaofanya haya. Lakini kimsingi kwa kweli nyakati hizi vurugu za hapa na pale zipo, na hili si jambo zuri. Ndio maana Mheshimiwa Rais amekuwa akionya na mwenyekiti wetu wa chama kwamba waachwe viongozi walioko madarakani wakamilisha wakati wao wa uongozi. Alafu kisha kipenga kishakuwa kimepulizwa, sisi tunawaruhusu waje tu, na wala hatuogopi mapambano. Tuko kwa ajili ya vita ya aina hiyo, madam vita yetu iwe ni ina malengo ya kuwapelekea maendeleo wananchi. Sio vita watu kupata tu madaraka then wananchi tukawaacha bila kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli lipo katika majimbo yetu.
Asante. Kabla ya bunge kuanza mlikuwa majimboni. Nadhani mmetazama namna ambavyo serikali imefanya mambo mazuri majimboni kwenu. Nataka nizungumzie jimbo la Kishapu. Hali ikoje kwa miradi mbalimbali ya maendeleo? Tuanze na upande wa nishati ya umeme. Hali ikoje jimboni?
Hali iko shwari, iko salama. Watu tunaendelea na jitihada za kupeleka maendeleo, kuwapelekea maendeleo wananchi wa jimbo la Kishapu katika sekta zote. Maji, barabara, afya, elimu, kilimo, maeneo yote yako vizuri, yanakwenda vizuri.
Hali ikoje kwa upande wa barabara zile ambazo ziko chini ya TARURA kwa jimbo la Kishapu?
Kwanza naomba ni mpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo katika sekta ya miundombinu na hasa barabara kwamba amekuja na utaratibu mzuri ambao kimsingi umechangia pakubwa sana katika uboreshaji wa barabara zilizoko vijijini. Wilaya ya Kishapu hadi mwaka 2020 tulikuwa na kilomita takribani 680. Lakini leo hivi tunavyozungumza sasa tuna zaidi ya kilomita 1020. Elfu moja kama na ishirini pointi sita. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeipiga katika kipindi kifupi. Unaweza ukaona ni ongezeko la takriban kilomita 500, lakini ni katika muda mfupi sana wa miaka miwili. Na hii imetokana na nini? La kwanza tulikuwa tunapokea kwa mwaka mmoja, kwa mwaka wa fedha, fedha zisizozidi kati ya shilingi bilioni 9 mpaka bilioni 10. Lakini amini milioni 900 mpaka bilioni 1. Lakini sasa hivi tunapokea bilioni 2.5 mpaka bilioni 3. Na ndio maana unaweza ukaona kasi ile ya ongezeko la zile kilomita katika eneo letu la wilaya ya Kishapu ni kubwa. Lakini sio hivyo tu, kuna madaraja ambayo tumeongeza ambayo kwa sehemu kubwa yalikuwa yanachangia kuzorotesha shughuli za kimaendeleo na hasa usafirishaji wa mazao, wagonjwa na mambo mengine ambayo kwa kweli kimsingi tumefanikiwa pakubwa sana, na sasa hivi kwa kweli yako mafanikio makubwa ambayo yameonekana katika sekta ya miundombinu.
Yes. Kwenye eneo la afya.
Tunakwenda vizuri. Tumeongeza vituo vya afya 5, hatua ambayo ni kubwa sana. Kuna vituo vipya 4, lakini kuna kituo kimoja ambacho kimeboreshwa kwa kuongezewa miundombinu yake. Vituo vya afya tulivyoongeza ni kituo cha afya cha Mwanghalanga kilichoko tarafa ya Kishapu, lakini kuna kituo cha afya cha Kishapu yenyewe. Tuna kituo cha afya cha Mwamalasa ambacho kiko katika hatua ya mwisho ya ukamilishaji. Tuna kituo cha afya cha Negezi ambacho kiko katika tarafa ya Negezi. Lakini kuna kituo cha afya cha Songwa ambacho kimsingi ndio hicho tulichokipanua, upanuzi ambao unasaidia sana katika kuhakikisha kwamba huduma za utoaji wa afya katika maeneo ya tarafa ya Mondo kwa kweli zimeboreshwa pakubwa sana. Kwa hiyo ongezeko hili limesaidia sana kuondolea adha wananchi na ile hasa ya upatikanaji wa huduma za afya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jambo zito, ni jambo kubwa. Wananchi walikuwa wanapata adha kubwa, wanasafiri kwenda manispaa ya Shinyanga, wanasafiri kwenda Tabora kule Igunga, wanasafiri kwenda mahali mbalimbali kutafuta huduma ya afya. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli huduma hii imewasaidia sana wananchi kuhakikisha kwamba huduma sasa wanaipata kwa karibu zaidi na kwa haraka zaidi.
Okay. Kwenye serikali ina sera ya kumtuma mandoo kichwani. Hali ya maji safi na salama jimboni Kishapu.
Ajenda ya maji ilikuwa ni shida kubwa sana katika jimbo la Kishapu, lakini nataka nikuhakikishie mpaka sasa tuko hatua nzuri sana. Kwanza tumepokea kwa kipindi hiki cha miaka 4 takribani bilioni 36 zimepokelewa katika jimbo la Kishapu, na hizi zimetekeleza miradi mbalimbali. Moja, kuna ile miradi mikubwa ya maji ya Ziwa Victoria. Na nyinyi mnafahamu kwamba kuyapata maji ya Ziwa Victoria ni gharama kubwa, lakini Mama Samia Suluhu Hassan amezubutu na kwamba kwa kweli sasa mtandao wa maji ya Ziwa Victoria tumetoka katika kata 3, sasa tuko kwenye kata 16. Ni hatua ambayo si kidogo, ambayo kwa kweli unaweza ukaona kata nyingi katika tarafa ya Negezi zimepata maji ya Ziwa Victoria. Moja kati ya kata hizo, kata ya Mwamashere, kata ya Lagana, kata ya Ukenyenge, lakini kuna kata zingine ambazo sasa hivi mradi unatekelezwa ambao uko katika hatua nzuri sana kwenye tarafa hiyo hiyo. Lakini tarafa ya Kishapu yenyewe, kuna hiyo Kishapu yenyewe ina maji tayari, lakini kuna kata ya Uchunga ina maji tayari, kuna kata ya Wela ina maji tayari, kuna kata ya Kishapu katika maana ya kuendeleza kuyasambaza maji. Sasa tunaenda kata ya Mwataga kupeleka maji haya ya Ziwa Victoria. Ni hatua kubwa sana. Lakini kuna Mwangongo ambayo na yenyewe ina maji, ni tarafa hiyo hiyo ya Kishapu. Sasa miradi hii ikishakuwa imekamilika, kwa kweli tunakwenda kuongeza pakubwa sana utoaji wa huduma ya maji ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa, na kama mnavyofahamu wilaya ya Kishapu ni kame sana. Lakini kwa miradi hii ya Ziwa Victoria kwa kweli tunakwenda vizuri. Lakini kuna tarafa ya Mondo na kwenyewe tumepeleka maji ya Ziwa Victoria. Mpaka sasa hivi kata ambazo zinapata maji ya Ziwa Victoria ni kata ya Mwadui Luhumbo, lakini kuna kata ya Songwa ambayo tayari wana maji ya Ziwa Victoria, kuna kata ya Maganzo ina maji ya Ziwa Victoria, kuna kata ya Bunambiu ina maji ya Ziwa Victoria. Sasa hivi tunachokifanya ni kutekeleza miradi mipya inayoendelea kutekelezwa ambayo tunaongeza mtandao wa maji katika kata ya Mwadui Luhumbo, tunaongeza mtandao wa maji katika kata ya Idukilo. Maeneo haya yote yakishakuwa yamekamilishwa, tuna uhakika sasa upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kishapu tutakuwa tumefikia zaidi ya 70%. Na hii ni pamoja na ongezeko kubwa la miradi mingine inayotokana na vyanzo vingine. Vyanzo hivi ni visima virefu. Hivyo visima virefu ambavyo miradi yake iko katika hatua ya mwisho na mingine imeshakamilika. Tulishakamilisha kata ya Bubiki iliyoko katika tarafa ya Mondo. Sasa hivi tulishakamilisha kata ya Talaga ambapo katika vijiji vya Nobola kuna mradi ambao tayari umeshakamilika, lakini tunaendelea katika kata hiyo hiyo ya Talaga, tunaendelea na baadhi ya vijiji vingine. Tenki kubwa tunaendelea kujenga pale, hii ni kutokana na vyanzo hivyo vya visima virefu. Lakini tuna visima virefu kata ya Itilima, kuna mkandarasi anaendelea kufanya kazi ambapo tutapata maji huko Mwamala, Itilima yenyewe na maeneo mengine ambayo yatapata maji ya visima virefu, na mkandarasi yuko site. Lakini tunaendelea vivyo hivyo katika kata zingine, kata ya Mwamarasa kule Mwandu tunapeleka maji ya Ziwa Victoria. Tunaendelea kwa kasi kubwa kupeleka maji haya. Kata ya Mwataga, Mwamagembe kule kuna mradi ambao mkandarasi yuko site. Tuna hakika mambo yatakwenda vizuri. Sasa hivi wako kwenye hatua ya upimaji ili kuona yale maji kama yatakuwa yamekubalika kiafya, na kama yatakuwa yamekushakubalika manake tutakuwa na uhakika wa mradi huo pia wa visima virefu. Lakini kuna vyanzo vingine ambavyo ni vinavyotokana na mito tulionayo. Tuna mto Tungu, na hii kuna miradi ambayo sasa tunaitekeleza kutokana na vyanzo hivyo vya mito. Kuna kata ya Masanga, kuna kata ya Ndoleleji, mradi ambao una zaidi ya bilioni 2.8 na hatua ni kubwa sana. Matenki yameshajengwa pale Ndoleleji, matenki yameshajengwa pale Masanga. Kwa sasa hivi hatua inayofanyika ni ukamilishaji wa mradi huo na uko kwenye zaidi ya 90%. Mradi huu ukishakuwa umekamilika na wenyewe tutaanza kuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji utakao unatokana na vyanzo vya mito. Hatua ambayo kwa kweli tunakwenda vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa pia miradi mitano ambayo ni katika vijiji vitano tutakavyopeleka katika wilaya yetu ya Kishapu, na hivi na vyenyewe ni visima virefu. Sasa hivi makandarasi katika maeneo mbalimbali wanaendelea na utekelezaji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ndio maana nimesema tutakuwa na zaidi ya 70% baada ya miradi hii kuwa imekamilika, ambayo tuna uhakika ndani ya miezi 6 itakuwa imeshakamilika na huduma itakuwa imeshaendelea kutolewa kwa wananchi. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza kwa vitendo uamuzi wake wa kuwatua ndoo wa kina mama, na haya yanafanyika katika awamu ya 6, na sisi wanakishapu tunajivunia sana jambo hili.
Kwa sekta ya mifugo na kilimo hali ikoje? Maana nafahamu pia wakazi wa Kishapu pia nafikiri wanafuga pia. Masuala ya majosho na kadhalika.
Yes, tuna changamoto kubwa ya majosho lakini serikali imekuwa ikiongeza idadi ya majosho kila wakati. Tulikuwa na majosho kama 12 tu, lakini sasa hivi tunajivunia kwa kipindi hiki tumeongeza majosho tena mengine 4. Kwa hiyo tuna majosho kama 16 ambayo ni ya uhakika katika kata zetu mbalimbali. Ambayo haya majosho kati yake yapo yaliyokuwepo kipindi cha nyuma yamefanyiwa ukarabati na mengine mapya yanaendelea kujengwa. Kwa kweli tunakwenda vizuri. Lakini pia kuna mabwawa yale kwa ajili ya mifugo. Serikali imekuwa ikitoa fedha. Kata ya Seke Bugoro kuna mabwawa tumechimbiwa, lakini kuna mabwawa tumechimbiwa kata ya Kiloleli na kata zingine ambazo tunaendelea kupata mabwawa ambayo yamekuwa kichimbwa. Kata ya Lagana kule Beredi, kata ya Somagedi tumepata bwawa kule limechimbwa. Haya mabwawa yanasaidia sana kwa kweli kupunguza changamoto ya mifugo kukosa maji. Kwa hiyo tunakwenda vizuri kwa kweli katika sekta ya mifugo. Lakini tuna mnada pia wa Upili ambao uko pale mji wetu wa Mhunze, makao makuu ya wilaya.
Tumalizana kwenye
Ni mnada mkubwa ambao kwa kweli kwa kiasi kikubwa unasaidia sana wananchi wetu kuweza kuuza mifugo yao na hivyo kupata bei ambayo ni nzuri. Unajua mnada wa Upili unakuwa na wafanyabiashara wakubwa wanaotoka mahali mbalimbali. Kwa hiyo mnada huu na wenyewe unasaidia sana kuongeza ari na morali ya wafugaji kuendelea kufuga mifugo yao katika hali nzuri. Lakini tunashukuru juzi serikali imetoa zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya ukarabati wa mnada huo wa Upili. Na mnada huu sasa hivi umeshaanza kukarabatiwa. Kwa hiyo tunaona jitihada za serikali ni kubwa sana katika sekta ya mifugo na sisi tunajivunia sana katika eneo hili.
Tumalizana kwenye masuala zima ya elimu. Kwanza maendeleo ya kitaaluma Kishapu, lakini pia miundombinu ya elimu. Nafikiri Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Twende kwenye maendeleo ya kitaaluma Kishapu.
Tunakwenda vizuri. Kusema kweli, mkoa wa Shinyanga kwa ujumla kitaaluma ulikuwa chini sana. Na kuna wakati tulianza kuwa tunashika mikia huko nyuma nyuma. Lakini kwa sasa hivi lazima niseme kweli kwamba Shinyanga sasa kati ya mikoa inayoshindana kwenye 10 bora, Shinyanga tumekuwa tukiingia. Kuna wakati tulikuwa tunapanda mpaka namba 2, namba 3, lakini sasa hivi tunakwemo mara nyingi kwenye 10 bora katika namba 6, namba 7.
Naomba nishukuru sana, nimshukuru mkuu wangu wa mkoa Anna Mringi Macha, mmoja kati ya majemedali wakubwa ambao wanasimamia pakubwa sana swala zima la mafanikio katika sekta ya elimu. Lakini ninapozungumzia katika wilaya yangu, tunaye mkuu wa wilaya Joseph Mkude. Mkuu wangu wa wilaya ni mtu wa kazi, na wakati mwingi anakuwa si mtu wa kukaa ofisini, anakuwa mtu wa kazini, muda mwingi anakuwa field. Ufuatiliaji wake na usimamizi wake katika sekta ya elimu kwa kweli ni mtu wa kuigwa, ni kiongozi wa kuigwa pakubwa. Halmashauri ya kwetu ama wilaya ya Kishapu mara nyingi tumekuwa tukiwa watu wa pili kimkoa ama tunakuwa watatu. Lakini tunafanya vizuri sana na hasa katika shule za serikali, kwa sababu sisi tuna shule chache sana za private, lakini unaweza ukaona performance yetu imekuwa ikienda juu na wakati mwingine kuzizidi halmashauri ama wilaya zingine ambazo zina shule nyingi za private. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana. Unaweza ukaona idadi ya usajili wa watoto na yenyewe imeongezeka sana. Hii ni kutokana na uhamasishaji mkubwa wa mkuu wa wilaya, lakini jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na hasa katika swala zima la utoaji wa elimu bure katika shule kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari hadi A level. Hatua hii ambayo imezidi kuongeza sana idadi kubwa ya usajili wa watoto na mafanikio ya elimu na ufaulu umekuwa ukiongezeka pakubwa sana. Hii kama nilivyozungumza kwa sababu ya usimamizi wa viongozi wetu, mkuu wetu wa wilaya Joseph Mkude, lakini tuna Emmanuel Johnson, mkurugenzi wetu wa halmashauri, usimamizi wake kama mkurugenzi kwa kweli commitment ya kwake iko juu sana, na wakati mwingi anasimamia sana sana swala la sekta ya elimu na hasa walimu kuwajibika, badilisha mazingira ya mashuleni hasa kwa ajili ya kusimamia miradi ile ya maendeleo. Na sasa tunapokuwa tunapokea fedha nyingi kutoka serikali kuu ambazo zimekuwa tumeongeza idadi kubwa ya madarasa, tumeongeza nyumba za walimu. Haya yote sasa yamekuwa yakichangia sana ari ya ufundishaji kutoka kwa walimu, lakini na watoto wenyewe kufurahia mazingira ya shule ambazo mazingira ya madarasa ambapo wanasomea. Unaweza kuona madarasa yamejengwa mengi na ya kisasa, maeneo ya vijijini, maeneo ambayo yako pembezoni. Kishapu ambaye alikuwa anaifahamu miaka 10 ya nyuma, leo akifika anaweza akashangaa kwamba niko maeneo gani. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana kwa kweli.
Okay. Na pengine mheshimiwa, hamasa ilikuwaje sasa ya uchaguzi serikali za mitaa? Tumalize na eneo hilo kabisa kama mbunge na mwakilishi wa wananchi.
Tunakwenda vizuri. Kwanza kuanzia chama. Kuanzia chama tumefanya vizuri, tumejipanga vizuri, kwa sababu maeneo mengine kuna vurugu za hapa na pale, lakini Kishapu tunakwenda vizuri. Tumemaliza vizuri na kura za maoni zimekamilika. Vyama vingine nao wanakwenda. Swala la amani tunalisimamia vizuri chini ya mkuu wetu wa wilaya. Tumetulia, hatuna shida. Hamasa ni kubwa. Binafsi mimi mwenyewe nimefanya mikutano mingi katika tarafa zote tatu, tarafa Negezi, tarafa ya Mondo na tarafa ya Kishapu. Lakini nimekuwa nikihamasisha wananchi kuona umuhimu na kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu nguzo ya viongozi wa serikali inaanzia huku kwenye local government. Kwa hiyo wananchi tumewaelimisha na bahati nzuri wameitikia pakubwa sana. Swala zima la usajili, kujiandikisha, tumevuka lengo. Tuko zaidi ya 110% kwa wilaya ya Kishapu. Ni hatua ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na tuna hakika wananchi watajitokeza, watashiriki vizuri. Sasa hivi kura za maoni zimeshaanza, CCM tumeshafanya, tumeshamaliza. Viongozi wetu kupitia Chama cha Mapinduzi wameshachukua fomu. Sasa hivi kuna hatua za urejeshaji. Kwa kweli tunakwenda vizuri na tuna hakika wananchi kwa elimu, semina, mikutano tuliyoifanya, tuna uhakika kwamba wananchi watajitokeza na watashiriki vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye tutapata viongozi watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5.